La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la 34, kipindi cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Danieli sura ya 7 aya ya 2 hadi ya 14 na Injili takatifu kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 21 aya ya 29 hadi 33. Karibu tusikilize Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake mfano, utazameni mtini na miti mingine yote, wakati iishapo kuchipuka, mwaona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Nanyi kadhalika, mwonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu. Amin nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya Injili tuliyoisikia hivi punde. Katika jamii ya wakulima na wafugaji, wanaweza kuelewa zaidi ishara ya mambo ambayo huwa yanatokea kipindi ambacho msimu wa kilimo unakaribia, au kwa upande wa wafugaji wanaweza kuelewa kipindi ambacho mifugo yao inakuwa katika hali ya joto na ni kwa namna gani wafanye ili kuweza kuongeza mifugo yao. Mimea mingi ambayo tunalima hutegemea zaidi mvua ambazo hunyesha kwa msimu fulani ili mwanadamu apate riziki yake kutokana na mimea anayootesha. Katika sehemu ya Injili tuliyoisikia hivi punde, tumepewa mfano wa mambo yanayoweza kutokea nyakati za mwisho wa dunia, ambapo mwana wa Adamu atarudi kwa ajili ya kutoa hukumu juu ya maisha yetu ya hapa duniani. Kristo anatumia mfano wa mtini na miti mingine ambayo hudondosha majani kipindi cha kiangazi, ambapo mwanadamu hujua kuwa sasa mavuno yamekaribia na anapaswa kujiandaa kwa ajili ya mavuno ya kile alichopanda. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, nini tunajifunza katika mfano huu tuliopewa na Kristo? Mfano huu unatutafakarisha kwamba wakati wa ufalme wa Mungu unakaribia. Tunapaswa kujiandaa ili tuwe tayari kwa ujio wa Kristo. Daima tufanye mazoezi ya kiroho ambayo yanatufanya tuweze kuacha dhambi na kuacha vilema vya dhambi kama ulafi, ulevi, wivu, masengenyo na kadhalika. Daima tupendane na kushikamana kama watoto wa Mungu, ambapo katika upendo tunaweza kujitoa kwa ajili ya wengine. Tunaweza kuvaa viatu vya watu wengine wenye matatizo na kuyabeba kama kwamba ni matatizo yetu, kama Mtakatifu Gaspari del Bufalo anavyotuambia na kutuasa kutoka na kwenda kujifunza mahangaiko ya watu na kushiriki kubeba mizigo yao ambayo ni matatizo yao, kama Kristo alipokuja kutoka mbinguni akashiriki pamoja nasi maisha ya duniani na mwisho mwishoni akafa na kufufuka kwa ajili yetu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tukiwa mwishoni kabisa mwa kipindi cha mwaka A wa Kanisa, ambapo tunaingia kipindi cha maajilio, tunapaswa kujitafakari ni kwa namna gani kipindi kizima cha mwaka tumefanya na kutenda juu yetu wenyewe na juu ya maisha ya watu wengine. Daima tufanye tafakari hii ili kuweza kujiandaa na kipindi kipya, kujua ni namna gani yale ambayo tuliyapanga kuyafanya katika mwaka uliopita na ni kwa namna gani tunaingia katika mwaka mwingine. Daima tujichunguze nafsi zetu na roho zetu ili tuweze kuelewa ni wapi ambapo daima tumekuwa tukianguka, kujiandaa vizuri kwa ujio wa Kristo, kumpokea mkombozi ambaye atazaliwa hivi punde. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Tunaaswa zaidi na daima kujiandaa na kuwa safi, ili Kristo atakapokuja atukute katika hali ya usafi, na mwisho mwishoni tuweze kushiriki naye katika ufalme wa Mungu. Katika Injili tuliyoisikia hivi punde, tumeaswa ya kwamba kizazi hiki hakitapita hata yoyote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Maneno ya Kristo ambayo daima yanatutafakarisha katika maisha yetu, daima yawe ndiyo mwongozo. Tusikubali kuongozwa na hisia wala kuongozwa na mambo hasa ya kidunia ambayo ni yana furaha kwa muda mfupi, lakini mwisho mwishoni yatatuletea taabu na mahangaiko na mateso. Tuombe nguvu ya Mungu Roho Mtakatifu ituongoze, kwa sababu kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi, ili daima tuweze kujiweka sawa na kupendana wenyewe kwa wenyewe na kumpenda Mungu daima. Itukuzwe damu ya Kristo. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyokuletea tafakari hii ni mimi Frateli Marcello Malangalila wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,